Ziara ya Rais Kenyatta ilimfikisha katika mji wa Kisumu ambayo ni ngome ya hasimu wake wa siasa Raila Odinga. Japo rais alilakiwa vema na wenyeji wake wakiongozwa na Gavana Jack Ranguma na wabunge kadhaa, viongozi hao hawakumficha kero lao la ufisadi unaodaiwa kukithiri serikalini.
Whoever need to step aside, let them step aside so that Kenya can move.
Wengine wakiwa radhi kutumia kamati maalum bungeni kutoa habari kuhusu ufisadi na jinsi ya kukabiliana nao.
Continue working for the people of this region and everywhere. We know that political competition will come. It is our right to vote where we want. It is our right to be convinced or not. But when that happens, the country is one, the government one. Let us proceed.
Hata hivyo, Rais Kenyatta aliwataka kupunguza uhasama wao wa kisiasa dhidi ya serikali na badala yake washirikiane nayo.
And I believe if we could also, as politicians, adopt the same spirit of tolerance in our politics, this country can indeed go very far. We need one another for the progress of this nation. This nation is not going to be built on insults, on negativity, but only on close collaboration amongst leaders.
Baadaye Rais Kenyatta alikutana na viongozi kutoka eneo la Bonde la Ufa katika mji wa Eldoret. Katika siku mbili zijazo kuanzia leo, Rais Kenyatta atakuwa akizuru maeneo kadhaa katika eneo hili la North Rift katika kile kinachoonekana kuwa juhudi za mapema za kuimarisha ufuasi wake katika eneo hili. Kendagor Obadia, Citizen Nipashe, katika mji wa Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu.